Kwa nini unapaswa kuwa na mtazamo chanya? Kwanza, mtazamo chanya humsaidia mtu kuona fursa hata wakati wa changamoto. Yaani haijalishi kwamba kwenye hicho ambacho unakipambania kunakuwa kuna changamoto gani ambazo zinatokea ama unakutana nazo kwenye hiyo safari, lakini kama una mtazamo chanya utakusaidia kuona fursa kwenye hizo changamoto. So kwa namna yote ile lazima utakuwa na matokeo chanya kwenye chochote kile ambacho unakifanya ama kwenye hilo ambalo unalipitia hapo. Lakini kwa nini unapaswa kuwa na mtazamo chanya? Ni kwa sababu mtazamo chanya huongeza ari na matumaini ya kuendelea mbele. Huongeza ari na matumaini ya kuendelea mbele. So, unataka kuwa na matokeo chanya, unataka kuleta matokeo chanya kwenye eneo lako la kazi, kwenye familia, kwenye jamii kawaida, kwenye harakati za hapa na pale, basi lazima pia uwe na mtazamo chanya.